Mradi umekamilika kwa asilimia 99.9. Maana yake ni kwamba kwa kweli kila kitu kimekamilika. Vimebaki vitu vidogo vidogo ambavyo vinaendelea kuwepo. Ukweli ni kwamba baraza la mawaziri linalohusiana na mradi huu tumekaa, tulipata mapendekezo kwamba tungeweza kuzindua mapema sana mwezi wa 12, lakini ukweli ni kwamba muda huo ni mfupi kwa wakuu wa nchi kuweza kuwapata na waje kushiriki kwenye zoezi hilo. Na kwa hiyo tunataka tupeleke maombi kwa wakuu wa nchi, kama watapata nafasi pengine mwakani mwezi wa pili, basi tuzindue huu mradi mapema, na hiyo itategemea na viongozi wetu kama watapata nafasi. Sasa hivi Tanzania tumejiunga na Burundi, tumejiunga na Rwanda. Siku Rwanda akihitaji umeme au Burundi akihitaji umeme kutoka kwetu, tunaweza kumuuzia kwa sababu tunayo interconnector inayotuunganisha kwa pamoja. Sasa manufaa tuliyopata kwenye mradi huu sio tu kwenye upatikanaji wa umeme, lakini ajira zimepatikana za kutosha kwa ajili ya watu wetu na miradi mbalimbali ya maendeleo. Kama mnavyojua, mradi huu una wajibu wa kurudisha kwa jamii kupitia CSR, na miradi mbalimbali imefanyika kwenye halmashauri ya Ngara ambayo tayari mingine imekamilika na mingine inaendelea. Nchi yetu tuna mahitaji makubwa ya umeme. Mahitaji ya juu ya umeme kwa sasa, na nazungumza kwa tarehe ya jana, tumefikia megawati 1800 ndio tunazohitaji. Uwezo wetu wa kuzalisha umeme umefika megawati 3070 kwa sasa. Kwa hiyo tuna ziada kidogo ya umeme katika gridi ya taifa. Lakini kuwa na vyanzo vingi vinavyoendelea kutokea hapa nchini, maanake ni kwamba tunaendelea kukuza uchumi wa nchi yetu. Kama mnavyofahamu kuwa nchi yetu inaendelea kwa kasi kubwa, ujenzi wa viwanda na maendeleo ya mtu mmoja mmoja yamekuwa makubwa sana. Ndio maana mtaona katika mgawanyo wa mahitaji ya umeme, asilimia 52 ya umeme wote unatumiwa na wananchi kwenye shughuli zao za kila siku, na asilimia 48 unatumika kwa ajili ya viwanda nchini. Sasa ishu ya ujenzi wa viwanda imeendelea kuwa kubwa, na maana yake ni kwamba tutahitaji umeme mwingi zaidi, na ni muhimu kuwa na vyanzo vingi kila wakati ili tuweze kuwapatia watu wetu umeme.